Bwana, si unajua kama msemo cha zamani kwamba ukisusa zako anakula, alafu kuna ule msemo mwingine wa wahenga bwana. Unaona msemo mwingine anakuambia cha kale ni dhahabu. Sasa hii bwana imekuwa very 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 different, au sio? Yani tofauti sana, yani imekuja kuwa kubwa mno kabisa. Aliyekuwa director wa muziki nchini Tanzania na alikuwa anafanya kazi na lebo kubwa tu, simzungumzii mwingine zaidi ya director Ken. Ken bwana alikuwa anafanya kazi na Wasafi all back at days, na hivi karibuni akaamua kuondoka na kujitegemea mwenyewe. Na pia kumbuka kwamba kuna WCB, kuna wasanii ambao walitoka toka hivi karibuni akiwemo Harmonize. Sasa bwana, ikumbuke kwamba Harmonize ndio mtu aliyomchukua Kenny na kumpeleka pale WCB kipindi hicho. Umeona eh? Ndio mtu aliyomchukua Kenny na kumpeleka WCB kipindi hicho, na akatoa idea ya video production kuitwa Zoom Production, sio? Sasa na director aliyomchukua alikuwa ni Kenny. Kenny ametoka mikononi mwa Hanscana, yaani mwalimu wake ni Hanscana. Akaja WCB akafanya kazi. Sasa Harmonize akasepa na Kenny amesepa. Unajua what next? Sasa hivi Kenny yuko chini ya Harmonize, wanafanya kazi. Na kama before Harmonize alikuwa na mshikaji, alikuwa anamshoot, alikuwa anaitwa Red Tag, au sio? Lakini Red Tag sasa hivi tunasikia tetesi tetesi kwamba hayupo tena Konde Gang. Right now ni director Ken na anagonga kazi pale na washikaji wa jeshi Konde Boy, Konde Gang. Na kitu ambacho kijui kuhusu hii issue kwamba Harmonize na director Ken ni washikaji sana, washikaji mno. Na pia sasa kufanya kazi sio kitu cha kigeni kwao, ni kitu ambacho kipo na kilikuwepo na kinaendelea kufanyika. Bwana, endelea kufuatilia Bongo Trend upate kupata update zote nyingine za ndani kabisa ambazo hujawahi kupasikia popote pale. Sisi ndio wa kwanza ambao tunakugea. Usisahau kusubscribe na kuminya kikengele hapo pembeni, utakuwa wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani ya Bongo Trend.